Leo tujifunze kidogo juu ya zao la tangawizi. Tangawizi ni jina la Kiswahili kwa mmea wa ginga. Ni mzizi ambao hutumiwa kama kiungo katika upishi na pia ina thamani kubwa katika tiba za asili kwa sababu ya faida zake za kiafya. Tangawizi inaweza kutumika katika hali ya mbichi, iliyosagwa au kavu na ina ladha kali na harufu ya kipekee. Hutumika sana kuongeza ladha katika vinywaji kama chai na vyakula mbalimbali kama vile mboga, supu na nyama. Tangawizi pia inaaminika kuwa na sifa za kupunguza maumivu, kuondoa kichefuchefu na kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Tangawizi hulimwa kwa wingi katika mikoa kadhaa nchini Tanzania, ambapo hali ya hewa na ardhi vinafaa kwa kilimo chake. Mikoa maarufu kwa kilimo cha tangawizi ni pamoja na Kigoma. Mkoa huu unajulikana kwa uzalishaji mkubwa wa tangawizi hasa katika wilaya ya Kasulu. Morogoro, hasa katika maeneo ya Uluguru, kilimo cha tangawizi kimekuwa kwa kasi na ni chanzo kikubwa cha mapato kwa wakulima. Tanga, wilaya kama Lushoto ni maarufu kwa kilimo cha tangawizi kutokana na hali ya hewa baridi na mvua za kutosha. Kagera, eneo hili pia linajihusisha na kilimo cha tangawizi ingawa kwa kiwango kidogo ikilinganishwa na Kigoma na Morogoro. Ruvuma, wilaya ya Songea na maeneo mengine katika mkoa huu pia yana shughuli za kilimo cha tangawizi. Mikoa hii ina mchango mkubwa katika uzalishaji wa tangawizi Tanzania, na mazao haya yamekuwa chanzo cha ajira na kipato kwa wakulima wengi. Tangawizi inachukua kati ya miezi 8 hadi 10 kufikia hatua ya kuvunwa tangu kupandwa. Hata hivyo, muda huu unaweza kutofautiana kidogo kulingana na aina ya tangawizi, hali ya hewa na ubora wa udongo. Wakati tangawizi inapokaribia kukomaa, majani yake huanza kukauka na rangi ya kijani inabadilika kuwa ya manjano, ambayo ni ishara kwamba mmea uko tayari kuvunwa. Mkulima anaweza kuamua kuacha tangawizi ardhini kwa muda zaidi ili kupata mizizi mikubwa, lakini kwa kawaida tangawizi huvunwa kati ya miezi 8 na 10 ili kuepuka mizizi kuoza au kuharibika ikiwa itakaa muda mrefu sana ardhini. Soko la tangawizi ni lenye mahitaji makubwa, likichangiwa na matumizi yake katika upishi, tiba za asili na pia kama malighafi katika viwanda vya vyakula na vinywaji. Hapa kuna muktasari wa hali ya soko la tangawizi. Soko la ndani Tanzania. Mahitaji ya ndani. Tangawizi inatumiwa kwa wingi nchini Tanzania, hasa katika majumbani kama kiungo cha vyakula na chai. Pia ina matumizi katika sekta ya afya asilia. Mauzo. Wakulima wengi huuza tangawizi moja kwa moja sokoni au kwa wafanyabiashara wanaouza kwa wingi katika masoko ya mjini kama Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Bei ya tangawizi inaweza kutofautiana kulingana na msimu, ambapo inakuwa juu zaidi wakati wa kiangazi au ukame. Soko la kimataifa. Mahitaji ya nje. Tanzania ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa tangawizi barani Afrika, na sehemu kubwa ya mazao yake husafirishwa kwenda kwenye masoko ya nje kama India, Uingereza, Ujerumani na nchi zingine za Ulaya na Asia. Fursa za mauzo. Kuna fursa kubwa ya kuuza tangawizi nje ya nchi, hususan ikiwa ni ya ubora wa hali ya juu na imekidhi viwango vya kimataifa. Mahitaji ya tangawizi katika soko la kimataifa yamekuwa yakiongezeka kutokana na matumizi yake katika viwanda vya vyakula, dawa na vipodozi. Ushindani. Tanzania inakutana na ushindani kutoka kwa nchi kama India, China na Nigeria ambazo pia ni wazalishaji wakubwa wa tangawizi duniani. Hata hivyo, ikiwa ni na tangawizi ya ubora wa juu, Tanzania inaweza kuendelea kuimarisha nafasi yake kwenye soko la kimataifa. Changamoto za soko. Bei isiyo ya uhakika. Bei ya tangawizi inaweza kubadilika kutokana na hali ya soko, usafirishaji na ubora wa mazao. Ubora wa mazao. Ili kushindana katika soko la kimataifa, ubora wa tangawizi lazima udumishwe, ikiwemo kukidhi viwango vya usafi na usindikaji. Upatikanaji wa masoko. Wakulima wadogo wanaweza kukabiliana na changamoto ya kupata masoko yenye faida kubwa, hususan masoko ya nje, kutokana na gharama za usafirishaji na vikwazo vingine. Kwa ujumla, soko la tangawizi linaendelea kukua na kuna fursa nzuri za kiuchumi kwa wakulima na wafanyabiashara wanaojihusisha na zao hili.
Kilimo cha tangawizi ni fursa nzuri kwa vijana kutokana na soko lake lenye mahitaji makubwa na faida zinazopatikana. Hapa kuna ushauri kwa vijana wanaopenda kujihusisha na kilimo cha tangawizi. Namba 1, anza na utafiti wa soko. Kabla ya kuanza kilimo, ni muhimu kufanya utafiti wa kina kuhusu soko la tangawizi, kujua bei, wapi kuna mahitaji zaidi na kuzingatia soko la ndani na nje. Pata taarifa kuhusu wapi unaweza kuuza mazao yako, kama ni kwenye masoko ya ndani, viwanda vya kuchakata au kusafirisha nje. Namba 2, chagua eneo lenye udongo na hali ya hewa inayofaa. Tangawizi inahitaji udongo wenye rutuba na hali ya hewa yenye mvua za wastani. Hakikisha unachagua eneo ambalo linafaa kwa kilimo cha tangawizi. Pia hakikisha udongo unamwagika vizuri na hauna maji yanayosimama ili kuzuia kuoza kwa mizizi. 3, pata maarifa sahihi. Jifunze kutoka kwa wataalamu wa kilimo na wakulima wenye uzoefu juu ya mbinu bora za kulima tangawizi, kutoka kwa maandalizi ya shamba, upandaji, utunzaji hadi kuvuna. Zingatia matumizi ya mbegu bora za tangawizi zinazostahimili magonjwa na kutoa mazao mengi. Namba 4, endelea na kilimo hifadhi na kilimo biashara. Tumia mbinu za kilimo hifadhi kama vile matumizi ya mbolea za asili, kulinda mazingira na kuepuka matumizi mabaya ya kemikali. Fikiria kilimo biashara kwa kuwa na mipango ya kuongeza thamani kama usindikaji wa tangawizi kuwa unga, chai au bidhaa zingine zinazotokana na tangawizi. Namba 5, panga fedha vizuri. Tenga mtaji wa kutosha kwa ajili ya kununua pembejeo, kulipia gharama za shamba na mengineyo. Unaweza kuanza kidogo na kuongeza uzalishaji polepole kulingana na faida unayopata. Fikiria kupata mkopo au ruzuku kutoka kwa taasisi za kifedha au miradi inayounga mkono vijana katika kilimo. Namba 6, meneji matatizo na maboresho ya mara kwa mara. Kuwa tayari kukabiliana na changamoto kama vile magonjwa ya mimea, mabadiliko ya hali ya hewa au kupanda kwa gharama za uzalishaji. Jifunze kutoka kwa changamoto hizo na kuendelea kuboresha mbinu zako za kilimo ili kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao. Namba 7, ushirikiano na mitandao. Jiunge na vikundi vya wakulima au vyama vya ushirika vinavyolima tangawizi ili kubadilishana maarifa, kupata msaada wa kiufundi na kufanikisha upatikanaji wa masoko. Shirikiana na wajasiriamali wengine ili kupanua wigo wa biashara yako, kama vile kuanzisha miradi ya pamoja ya kusindika au kusafirisha mazao. Namba 8, kuendelea kujifunza. Kilimo kinahitaji uvumilivu na kujifunza kila wakati. Endelea kutafuta elimu ya ziada kuhusu mbinu bora za kilimo na usimamizi wa biashara. Hudhuria mafunzo, semina au warsha zinazohusiana na kilimo cha tangawizi ili kuboresha ujuzi wako na kuongeza ufanisi. Kwa ujumla, kilimo cha tangawizi kinaweza kuwa na faida kubwa kwa vijana ikiwa watatekeleza kwa uangalifu na mipango mizuri. Ni muhimu kuwa na shauku, uvumilivu na kujitolea ili kufanikisha mradi wa kilimo cha tangawizi. Baki kwa kusubscribe ili upate mambo mengi na mazuri yatakayokuelimisha, kukuburudisha na kukupa ujuzi ambao hukuwa nao mwanzoni. Duga TV.